Hadi ukakuja ukaharibu ndoa yangu.
Kwa nini ulikuwa unakubali na what if ungepatikana ukiwa sawa, si ungechukua hiyo pesa?
Eh?
Fuata bwana yako huko.
Mbona nipate bwana wangu na wewe ndio ule ameniachanisha ameenda, alafu wewe sasa wewe ndio utanioa.
Fuata bwana yako huko. Mimi wachana mimi. Mimi nikuwa kwa nini?
Na sasa mbona umekuja kuharibu ndoa yangu?
Mimi ndio nataka unicheza na Dennis Brian, hebu achana mimi.
Wewe angalia kama mwanaume kafupi hapa kametokelezea wapi?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, mimi ni mfupi, sijakataa madam.
Eh? Eh? Eh?
Heri mimi kuliko wewe unacheza bwana yako. Mimi ni mfupi ni sawa. Wewe unacheza bwana yako.
Wewe mbona umekuja kuharibu ndoa yangu?
Sasa achana mimi, si fuata bwana yako.
Sasa siwezi fuata bwanangu, lakini wewe umeshaharibu ndoa, sasa tunaandamana na wewe.
Tunaona wapi?
Kwako.
Hey, madam, hebu achana mimi.
Eh? Sasa mbona umeharibu ndoa yangu?
Achana mimi madam.
Hebu sasa unataka mimi nifanye nini?
Madam, achana mimi. Fuata bwana yako huko.
Siwezi fuata bwanangu na wewe ndio umeharibu maneno.
So unataka nikupeleke wapi?
Zuni
Mimi ndio nataka mtu anakulia na Dennis Brian.
eh?
Mimi ndio nataka mtu anakulia na Dennis Brian.
Na sasa mbona ulikuja kuharibu?
Mimi sijaribu.
Eh?
Why did you accept my challenge? That is it. We, hebu madam, mimi wachana mimi kabisa.
Hapana.
Hey.
Tunaandamana tu na wewe, siwezi enda mahali na mtu. Sasa mwanaume bwanangu ndio ule ameenda ameniacha. Ati hataki hata kunisikiliza. Sasa mimi nani atanisikiliza?
Madam, enda tafuta Dennis Brian.
Eh?
Enda tafuta Dennis Brian, achana mimi kabisa.
Aki walai siendi mahali, naenda na wewe. Juu wewe ndio umevunja. Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe na mimi wapi?
Penye unaenda, penye miguu zako zinakupeleka.
Madam, hey.
Eh?
Achana mimi madam, madam tusikosane. Mimi na mimi
Hakuna hapo story na kukosana.
Wenyu mmepiga mmetupa vitu zangu nje.
Kwanza na mimi before uende kwa caretaker.
Bro, unanijua?
Hai.
Unajua ni vile sitaki kupigana mbele ya bibi yako.
Hai. My friend.
Eh?
ona,
Si nimekuachia roho safi, wewe enda naye bwana.
Unajua nishaigonga jamaa akakufa.
Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini?
Ah, Brandon, kuwa mpole.
Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Nilikuwa nataka tu kuomba msamaha kwa kila kitu yenye nilikuwa nimefanya.
Saa hii sasa hizi vitu zako nishatoa ziko nje. Sawa sawa.
Hapana, si hivyo.
Brian ungemsikiza kwanza juu hata Dennis Brian mwenyewe ndio huyu.
Lakini si wewe ndio ulitu nini ulitu interview ukaona,
Ni sawa, kwa nini usiulize hata Dennis Brian ndio huyu? Si uliona message za Dennis Brian ndio huyu?
lakini sasa kama wamependana na yeye, si yeye aende tu kwa Dennis Brian.
Hapana, hiyo imeisha.
Hmm?
Ni vile nataka tu turudiane, tutengeneze maneno yetu.
Turudiane, mimi sirudiani na malaya.
Ah, bro.
Hakuna hapo hivyo story na malaya.
Mimi sirudiani na malaya.
Hmm?
Sirudiani na malaya.
Si ni your wife.
Venye ulinipata sikuwa malaya.
Sasa wewe kwanza wewe, si wewe ndio Dennis Brian.
Unaona?
Wewe enda na yeye.
Let me tell you something.
Nimekuachia tu enda na yeye. Roho safi.
Utagongewa na si kona siku ingine pia, sababu mali yako uweke poa, eh?
Ni sawa, si ni sawa, si mali umeona iko sawa.
Mali uzeka unaweka vibaya, utasaidiwa namna gani?
Si umeona mali iko sawa, wewe enda tu na yeye.
Mm.
Iko tu sawa, iko fiti.
Mi sitaki.
Madam,
Kaeni na yeye. Sasa mimi unaniachia namna gani?
Hapana.
nimekuachia roho safi.
Wacha nikuulize Baba Brian.
Unaniachia aje?
Wacha nikuulize swali Baba Brian.
Eh.
Wewe Baba Brandon, sorry. Wewe tumekuita hapa. Akuelezee ukweli. Hata hutaki kumsikiza ana confess kwa nini? Wewe unamwambia hutaki story yake. Sasa una
Ana confess nini sasa? Mtu anakuongea unaongea na yeye nini?
Sasa ungemsikiza ndiye hata akuweze kuelezea ni nini imefanyika before ifike hapa. Ungemsikiza kwanza.
Sasa mnakuja kunileta kwa kinyangalika kama hii nianze kusikiza yeye.
Sasa ndio maana amekuja. Unaona hata Dennis Brian ameamua kuja. Angekuwa mtu mbaya si angekataa kungoja. Si angeamua aende.
Sasa tunaongea nini? Kaa shagonga si ashagonga, si waende tu.
Unajua mali ni yake, hata kama ni yangu pia.
Eh.
So si nyinyi mmeoana.
Ni yako, sema ni yako, chukua tu. Si umeona hiyo iko sawa? Wewe chukua tu.
Mi sijaona, sijaona,
Eh? Mbona unagonga kama hujaona iko sawa?
ndo nimekuja kuona iko sawa.
Umekuja kuona saa hii?
Eh.
Hebu nikuulize wewe.
Ah.
Wewe umekulana wewe muda gani?
Okay, ilikuwa 3 years.
3 years.
Siwezi sema ni 3 years.
Fanyaje?
3 years.
Wacha niwapatie muda muongee.
Ni sawa.
Wacha niwapatie muda muongee muelewane bro. Ongeeni, wacha muongee, hii ni family issues.
Hakuna kitu tunaongea.
Ongea na yeye, wacha niwapatie muda.
Si wewe ndio umeita show tena unaenda?
Wacha ongee.
Okay, iko hivi. Wewe utagongewa hata siku ingine na si mayai, na hata kama si Irene, sababu sasa uweki mali yako vizuri.
Uweki mali aje bwana? Wewe uweki mali aje bwana?
Ebu endeni, mali yenyewe ilinitafuta bwana, mali ilinitafuta eh.
Wewe uweki mali aje vizuri. Fanya aje? Wewe enda na yeye.
No, zizi.
Hapana, Baba Brandon,
Wewe enda tu na yeye.
Bibi yako unajua
siwezi enda mahali. Mimi
Usiende kwanza bro. Sasa ukienda na tuja solve hii maneno.
ingekuwa unajua tumesha solve.
Tuna solve nini?
Huyu ndio bibi yako, si ndio? Mimi ni mgongaji.
Sasa kama
Kwa kweli mgongaji atachukua bibi ya wenyewe namna gani?
nikuulize, ulisema ni nini siku anafanya?
Eh?
Nini ilikufanya ukaenda kwake?
Baba Brandon, wacha nikuulize swali. Baba Brandon, sorry. Baba Brandon, acha nikuulize.
Nataka kumpatia tu jibu, nataka kumpatia tu jibu.
Ngoja, acha nikuulize swali.
Nauliza.
Wewe kwa nyumba unakuja saa ngapi? Kuna kitu Dennis Brian amesema na nikaona kidogo ina make sense. Amesema bibi ukimweka kwa nyumba chakula ikue na unafika kwa nyumba mapema.
Unapiga shughuli yako, hakuna siku bibi atafikia mambo mengine. Wewe kwani kwa nyumba unafika saa ngapi?
Man, wacha nikuambie, mimi kwa nyumba nafikanga kitu 11 pm. 11 pm ile kitu imefanya nimefika hiyo 11 pm ni kwa sababu ninaenda kumtafutia. Hebu muulize, amekosa chakula kwa nyumba kweli? Hajakosa chakula, amekosa mavazi? Hajakosa. Hata hii nywele ni yeye alisema hataki kunini kushuka. Unaona, mimi nilikuwa nampelekanga anashukanga tu, anashukanga tu ila time. Lakini sasa mbona anifanyie hivyo? Hebu sasa nikuje nyumbani mapema and then sasa tukose chakula. Ataishi kweli?
Unajua anasema Kenya alikosa ndiye alienda kutafuta. Chakula iko na mimi hajakuja
Yeye alisema
Sasa fanya hii.
kutafuta chakula kwangu.
Mama Brandon amesema vizuri, wewe unanga time yake.
Eh. Eh.
Ndio nasema hivi kwa sababu mimi sina time yake, si aende na mwenye ako na time yake.
Si mko na mtoto je? Na mtoto?
Mtoto ni wangu.
Ndio nawaambia aje, kaeni pamoja. Nyinyi si mlioana?
Si Brandon ni wangu.
Si mlioana?
Brandon ni wako, lakini kwani si wake pia?
Sasa si aende afanye vitu zake penye ako na freedom.
Aache mtoto.
Mbona niache mtoto na tulilea sisi wote?
Mtoto ni wangu. Wewe unaweza jitia mimba wewe. Unaweza jitia mimba.
Najua na si tulisaidiana. Wewe mwenyewe unaweza jitia aje wewe mwenyewe?
Tulisaidiana aje? Kama tulisaidiana aje na ukaenda huko kwingine?
Hapana.
Sasa tunataka wewe nikuulize saa hii. Baba Brandon. Wewe saa hii unasikia huyu mwanamke ako na mimba. So umesikia?
Ati yako nami?
Si kwa message imeonyesha vizuri ako na mimba.
Aha.
Mimba ni ya huyu jamaa. Huyu jamaa amekataa mimba. Kwani nyinyi mnataka huyu afanye aje?
Ati mimba ni yako.
Ni yako.
Ni yako.
Ni yako.
Hey. Wa. Hapa iko shida.
Ni yake.
Hapa iko shida. Mimi siwezi lea mtoto wa mwenyewe, wewe aende tu, waende tu waishi na hiyo mimba yao.
Na kama angekuwa ni wako, ungemsamea?
Angekuwa wangu ni sawa, lakini si wangu.
Sasa niulize, wacha nikuulize swali. Wewe unamwambia utaki stories zake kwa sababu already amekuwa akishughulika mapenzi huko nje na Dennis Brandon. Dennis Brand. What if angekuwa na mimba yako, ungefanya aje?
Sasa nitajua aje ni yangu na wamekuwa wakikulana hiyo siku zote. Mimi yule mtoto nilipata naye wa kwanza ndio.
Boys mali ni yake. Mimi hata sijui anaruka story gani.
Ni yake, si ni yake, si amesema hapa ni yake.
Walai ni yake. Boys shida zake ni zake.
Si 3 years.
Unajua mimi hata sijui sasa inaingia.
Basi kama nimeshindwa kazi 3 years inamaanisha ni nini? Hiyo mimba ni ya nani?
Nikuulize madam, mimba ni ya nani?
Ni yangu.
Awacha iseme mimba ni ya nani? Ongea ukweli bwana yako ndio tu ajue leo hii. Mimba ni
Sema ukweli na takusaba kofi.
Eh,
Usimpige, usimpige.
Tafadhali usinipige.
mbele yangu.
Acha nikwambie
Usimpige.
Utadu,
ukweli.
Eh,
utadu, utadu. Utadu, si umesema bibi ni yangu, utadu.
Usimpige.
takushanda.
My friend. Takusaba sema ukweli ni ya nani? Kama 3 years sifanyi, ni hiyo mimba ni ya nani?
Acha nikwambie ukweli.
Sema ukweli.
Mimba ni ya Brian.
Aha, enda na yeye.
Sasa haina
Enda na achia tu hapo, enda na yeye.
haina haja niende na yeye na bado nikali na wewe.
Enda na yeye. Ulikuwa unataka tusolve hii kitu?
Nilikuwa nataka tusolve.
Si tumemaliza?
Kwa sababu mko na okay.
Nilikuwa nikwambie ukweli.
Unajua mko na mtoto anaitwa Brandon.
Ni sawa, mtoto ni wangu.
Wewe unajua mtoto bado anahitaji mamake 2 years, mtoto wa 2 years unataka kumwacha.
Tutaenda tuandikishane, eh? Mtoto ni wangu. Lakini hii nayo wacha tu aende naye. Brandon nitakuwa namtunza kila kitu.
Bro, niaje? Mimi niko na meeting naenda. Mimba ni ya huyu jamaa.
Ah, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza.
Mimba ni ya huyu jamaa.
Wewe huwezi acha huyu madamu hapa na unasikia bwana anamkataa.
Si madamu amesema ni yake.
Okay, jamaa ameshindwa kufanya kazi. Mimi nimemfanyia makosa yangu iko wapi?
Ni sawa, si yeye anafanya vizuri, si anafanya vizuri, si aende.
Sasa ndio nasema aje. Sasa kwa wewe ukienda na huyu amtaki, mimi nataka madam afanye nini? Si wewe umekuwa ukijienjoy.
Sasa mnataka mimi niende wapi?
Wewe umekuwa ukijienjoy.
Okay, wewe unataka kwenda wapi?
Unataka kwenda wapi?
Wewe unataka kwenda wapi?
Hata mimi nataka kuuliza, wewe unataka kwenda wapi? Penye unagongwa vizuri.
Wewe unaenda wapi?
Si kama hata ukikuja kwangu sitakugonga vizuri.
Ah, wacha ajichagulie. Unajua usikuje.
Tumesema sigongi vizuri. Wewe unataka kwenda wapi?
Nataka kubaki na wewe.
Na ndio nichiti tena because sigongi vizuri, si ndio?
Hapana.
Mimi sina chakula, atalala njaa.
Hapana.
Utakuwa kama hapana. Wacha aende tu penye anagongwa vizuri. Mwanamke hawezi bila hiyo, hawezi ishi bila hiyo kitu.
Sasa bro, hebu acha kufikiria mambo sahihi na kugongewa. Fikiria mambo na mtoto.
Sasa si ni kitu ameishi kufanya.
Huyu boys amefunguka macho akasema wewe amefanya kitu ambacho hukuwa unaweza kufanya.
Ni sawa, lakini si ameishi kufanya.
Sasa sinaomba msamaha.
Si ameishi kufanya.
Ndio maana naomba msamaha. Kwani bro huwezi msamaha?
Musamee.
Naomba msamaha.
Ili hali umwambie sasa basi, hata kama ni huyu jamaa, endeni mara ya mwisho na sisiwahi waona na yeye tena.
Ati endeni hey, bro.
Ikuwe mara moja na ya mwisho.
Hey.
Eh?
Huyu ananipanisha mori huyu.
Wallahi.
Okay.
Unajua nacheka uchungu bwana.
Usicheke.
Nacheka uchungu bwana. Enda tu na yeye bwana.
Ngoja, unajua mnafanya nicheke na mahali kama vifai kucheka. Wewe unasema unafanya ati akupatie mara ya mwisho alafu
Hata mimi huyu jamaa
Aseme sababu mimi ninaona tunaweza ongee, Peleka mali kwako ugonge, kesho uniletee mimi mali yangu na uachane na bibi yangu.
Sasa tufanye hivi, si amesema vizuri? Nimekuachia, enda ugonge.
Hapana, usikuwe na haraka.
Ngoja, uko na fare? Wewe ndio nini?
Nimtumie fare.
Ah.
Naweza mpatia fare. Mwende tu naye.
Ah ah.
Kesho nikuletee mali yako.
Kwani unagawa tena bibi yako hivyo tu?
Enda tu naye.
Muulize, lakini you guys need to be serious.
Ne.
Wewe ni bibi yako na unajua mmezaa naye na unampatiana kwa mtu mwingine.
No.
Acha ende tu naye.
Na uko tu sawa.
Kwa hizo miaka zote zenye tumekaa na wewe
Niko sawa.
Jamaa hawezi. Ni hata nyinyi mshajionea.
Basi, ni sawa, siwezi.
Bibi amekubali mwenye anaweza kazi.
Acha tu aende, akifika huko tutaongea after amefika.
Bro, unajua ni mama mtoto wako?
Najua.
na Brandon ananihitaji.
Wacha si amesema anataka ya mwisho.
Mbona sasa unataka niende na Brandon atabaki na nani?
Brandon nataka naye, si mimi babake.
Na asa anahitaji mamake pia.
Kesho anakuja.
Ndio nasema hivi.
Kesho atakuja asubuhi.
Wacha afanya hivi, Marcus, fanya hivi.
Ni leo tu.
Wacha aende na yeye, aende tu na yeye leo. Alafu akifika huko tutaongea.
Na sasa umesema vitu zake umetupa nje, unataka afanye nini?
Atoe, hata nitaweka pikipiki mpeleke.
Umetupa aje nje?
Sasa amesema ameweka vitu zake nje.
Si nimetupa nje utadu.
Unajua hizo nguo zingine mimi ndo nilinunua.
Sawa.
Umetupa nguo zangu nje.
Nimetupa nje utadu. Utadu.
Nitapiga huo kiateka wenyu. Mmetupa vitu zangu nje.
Sianza na mimi before uende kwa caretaker.
Bro, unanijua?
Hai.
Unajua ni vile sitaki kupigana mbele ya bibi yako.
Hai, my friend.
Eh?
Ona,
Si nimekuachia roho safi, wewe enda naye bwana.
Unajua nishaigonga jamaa akakufa.
Unaona hii unasema hii.
acha tusolve maneno, acha tusolve maneno, acha tusolve maneno.
Mm.
Tuache mambo mengi. Kusolve ndio best.
Vitisho mimi sipendi bwana. Vitisho sipendi. Wewe unajua mimi nimetoka wapi? Vitisho sipendi.
Baba Brandon,
Ni vile sijakula, lakini
My friend.
tulia.
wacha ukuje kama nimekula.
Wacha toa hii kitore hapa.
Ni sawa. Ona, fanya hivi Brian.
Sijakula bro.
Dennis, okay, fanya aje bro.
Hiyo ndo shida. Eh?
Mbona unadanganya chakula?
Nimeona hii haituwezi saidika.
Mbona unadanganya chakula?
Bro, nimeona wewe ulikuwa na joke madam.
Mwili kubwa bila akili huu.
Ngoja kidogo.
Sasa hiyo inasaidia huyu jamaa ni mpumbavu bwana. Huyu jamaa kama hawezi weka mali yake vizuri tutamwekea.
Tabia yako ni gonga gonga mabibi za wenyewe.
Kwenda huko bwana.
Wenda huko wewe, mwili kubwa na huna akili wewe.
Ndio nasema
Ngonga.
ona iko hivi. Ile kitu iko hapa hivi, Brian alikuwa anakujoki. Madam wewe, Dennis Brian alikuwa anakuchezea.
Mm.
Wewe chenye unaona Dennis Brian is a joker.
Mm.
Wewe nao ukakuja ukaenda kujipeana. In fact, wewe mimi nakublame, mimi hata siwezi blame Dennis Brian.
Mm.
Siwezi blame kwa sababu yeye alifanya kitu ambacho ulitaka. So the best thing inaweza fanya mimi blame game yote na kuwekea wewe.
Ndio maana sasa hii waende tu na yeye.
Dennis Brian, I think you are free. Wacha tunabaki na bibi yako wewe.
Endeni. Mali iko sawa bro.
Wacha yeye shughulike.
Next time ukidai naweza kama nikugonge na si kona. Iko sawa.
Bro, fanya hivi. Unaona venye umeenda hivyo? Sawa, hata mimi nimeenda, tuonane.
So bro,
Huwezi acha bibi yako kwa mto.
Tuonane tu.
Au utamwacha kwa mto?
Tuonane tu.
so bro, fanyaje? Wewe unaenda na tujamaliza issue.
Sasa si amesema anataka ndai ya mwisho.
So unataka kumsikiza?
Mm.
Unataka kumsikiza? Unataka kumsikiza?
Sasa nikuulize, Marcus, acha nikuulize.
Eh, yes.
Hata kama ni wewe umegongewa, hata kama mnarudiana na mtu, tuseme tu the real human being, hii ya kawaida tu hivi.
Yes. Ehe. Ehe.
Binadamu unafikiria tu kawaida.
Ehe.
Mwanaume normal, eh?
Ehe. Ehe.
Mwanaume tu normal umegongewa. Na huyu mtu amekuja hadi ameconfess hapa hivi. Na ni kitu amekuwa akifanya 3 years. It means in 3 years haujakuwa ukifanya kitu, si ndio?
Yeah, yes.
Sasa hii hata tukirudiana inamaanisha nini? Hata tukirudiana ni kunifunika na nifunika tu hapa macho, tena wataendelea tu.
Yep. Yeah.
Juu kama siwezi, si siwezi.
Yeah.
Si amesema siwezi.
Yes.
Kama siwezi siwezi. Hata tukirudiana wataendelea tu. Mimi naona hivi, wacha tu waendelee.
Eh.
Mwanaume uchungu ni kuwa unajua unagongewa na bado unaendelea kukaa tu hapo.
Eh.
Mimi naona tu wacha tu waendelee.
Sema bro.
Hapana mzee.
So mimi kitu nafanya, madam,
Mm.
Waendelee tu.
wacha mimi nichukue mic yangu. Mimi sina budi kuacha pia. Nimesikia mzee venye amesema na hakuna venye mimi naweza saidia. Mimi bro nilifikiria nikikuita tunasolve, lakini mambo inazidi kuwa mbaya.
Waendelee tu.
Madam, nyinyi baki mkisolve, wacha mimi niende, juu hakuna venye naweza wasaidia.
Sasa.